Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Siku moja pale kwenye chuo cha MUM, Morogoro Muslim University, kulikuwepo na kongamano moja wanaliendesha walimu wa pale, wa lecturer. Wale walimu wa pale wamesoma, lakini wamesoma kwenye hivi vyuo vya Kiikhwani, Ikhwanul Muslimun. Kwa wakawa wanaeleza pale kwamba unajua bwana, elimu Adam mtume alivyoambiwa soma, Aliambiwa, hakuambiwa elimu gani asome. Una hoja zao. Wanasema unajua Allah alimwambia mtume iqra, soma. Aliambiwa tu soma chochote kile bwana, elimu yoyote ile. Kwa wao wakawa wanamaanisha kwamba elimu yoyote ina utukufu kama vile elimu ya Qur'ani na Sunna. Hata ukijua Kiingereza basi wewe ni mwana wa chuoni. Ukijua mambo ya elimu za miti, elimu za samaki, wale mabwana samaki wale si elimu, si ndio? Ukajua elimu za madini, elimu za ufugaji wa kuku, yote ni elimu. Hatukatai kwamba zote ni elimu na zote zina ubora, lakini ni elimu gani ambayo ina utukufu, ambayo watu wake ndio wanaitwa maulama? Ni elimu ya kisheria, sio elimu za kidunia. Na ndio maana Mtume sallama kuna baadhi ya mambo ya kidunia alikuwa hayajui. Tuelewana vizuri eh? Kuna mambo mengi ya kidunia Mtume alikuwa hayajui. Kwa ukileta hoja kwamba elimu iliyokusudiwa na ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu ni elimu zote, unamaanisha kwamba kila Muislamu anawajibika asome pia elimu za kidunia, ni wajibu kwake, kitu ambacho sio sawa. Elimu za kidunia ni fardhu kifaya au ni mubaha, ni mubahat. Watu wanaweza wakasoma kwa ajili ya faida ya mambo yao ya kidunia, lakini utakapofika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu ambayo utakayoulizwa kwa nini hukuisoma ni elimu ya kisheria, elimu ya dini. Utaulizwa kwa nini hujui kusoma, hukujua kusoma Qur'an, kwa nini hukujua sunna za Mtume, kwa nini hukujua swala, kwa nini hukujua saumu yako. Hautaulizwa hivi wewe ulijua elimu za magari, si elimu za kidunia. Hautaulizwa mambo ya dunia. Au ulijua aina za madini na utaalamu wa miamba na nini. Hizo ni elimu ambazo tunazisoma kwa ajili ya dunia yetu. Hii nukta si mmeielewa vizuri, nitaka nisahihishe kidogo ufahamu. Wana kanuni yao moja wanasema there is no demarcation of knowledge. Hiyo ni principle wameiweka. Wanasema there is no demarcation of nini? Of knowledge. Hakuna mgawanyo wa maarifa. Wanamaanisha elimu zote ni sawa. Kwa ukisoma aya ndani ya Qur'an inawataja maulama, basi hata mtaalamu wa Kiingereza na yeye ni mwana wa chuo. Kuna jamaa mmoja pale alikuwepo pale MUM, lecturer mmoja amesoma Sudan, amesoma Kiingereza. Sasa akawa anasema mimi ni doktor na Sheikh Fauzani pia ni doktor. Si mnanielewa? Asema Ibn Baz yule ni mwana wa chuoni na sisi ni wana wa vioni. Hizi concept mnazielewa, hizi wako nazo sana wanaharakati. Wao wanaona kama vile mtu aliyesoma ilmu ya kisheria na yeye ambaye kasomea mambo ya dunia wote ni sawa. Si naelewana vizuri? Yaani anamuona kama vile Ibn Baz, Albani, Sheikh Saleh Al-Fauzan, yule ni doktor na mimi ni doktor, na ilmu yangu na yake hakuna utofauti, hali ya kuwa ni baina al-mashriqi wal-maghrib. Yule jamaa nakumbuka mambo yao wale jamaa ndio walikuwa wakizungumza kwenye vipindi vya Mwangaza wa Jamii pale Radio Imani, ni wanaharakati. Kwa unakuta ndio hilo, unakuta kijana amesoma secular, dini hajasoma, ana confidence, ana ujasiri wa kukaa msikitini akazungumzia dini.
Kwa sababu yeye anajiona tayari ni mwanazuoni. Sisi mnanielewa vizuri eh? Ana ujasiri wa kuizungumzia dini kwa sababu anajiona na yeye ni Muslim scholar, amesoma secular, ana maana yani anaona kama vile na yeye, kumbe yule anatakiwa akae chini asome Qur'an, asome Sunna, asome dini.